Yes, unamu jambo na karibu mtazamaji wa Supa TV. Ni Supa TV tumekusogezea anga yako. Safari imekuwa ni mbali na ndefu, lakini milima na mabonde zote tumefika kwa mzee wa Utopolo. Hapa tumekuja kuzungumza naye. Kikombe kimoja tayari kimeshaingia katika kabati na kabati bado iko wazi. Pengine kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinatarajiwa. Sasa leo tupo na mzee wa Utopolo hapa, tumekuja kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na swala zima la ubingwa. Yeye analionaje na bashasha kweli ya kutosha. Twenzetu kwa Madiba, yeye kwa Madiba ni hapa hapa anaenda kuisupport Young Africans ambayo na mchezo wa nusu finali dhidi ya Marumo Gallants ambao utapigwa pale Afrika Kusini siku ya Jumatano. E bwana, ndugu yangu, habari za muda huu?
Kwanza nakwambia Yanga bingwa, oh, Yanga bingwa, wale simbilisi wamelala chali, kila tunakopita Yanga bingwa. Bwana, niko bomba, niko bombastic, niite rais wa hehe wote Tanzania, shabiki na ni mwanachama wa kulialia, wa kugaragaza, wa kutupwa wa Dar es Salaam Yanga Africans. Nani kama Yanga? Nani kama mwananchi? Hakuna kama Yanga. Wengine watasubiri sana. Yanga tunaendelea kubang bang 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 bang, tunazidi kubang bang kimataifa zaidi ndugu yangu. Ubingwa tumeshautangaza, ligi tumeshaimaliza. Sasa ukimwona mtu bado anacheza mpaka sasa hivi, haya yanaitwa ni matumizi, na kama anacheza mida ya usiku, haya yanaitwa ni matumizi mabaya ya umeme wa taifa. Kwa sababu ukiangalia, mimi ubingwa nimeshatangaza, alafu bado mtu anaendelea kucheza kwenye viwanja hivi sana, viharibu viwanja tu. Viwanja hivi sasa hivi vijiandaliwe kwa ajili ya misimu ijayo, na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi hakuna mtu anayezungumzia kwamba wagombea au wanaenda kucheza wakigombea kombe la ligi kuu Tanzania. Hakuna kitu kama hiko, bali watu wanakwambia hawa wanakwenda kuweka heshima tu. Sasa unajimuuliza heshima ya nini? Unaona bana, ukimwangalia sasa hivi Simbilisi hagombei kitu chochote ndani ya nchi hii, amebaki mzurulaji tu, au yule naweza nikafananisha na kibatari. Kama unajua kibatari chenye waga kinawakia ndani tu, kikitoa nje kimezima. Unaona? Sasa yule sasa hivi naweza nikamfananisha na kibatari, ukikitoa nje kimezima, kibatari siku zote huwakia ndani. Au naweza nikamfananisha na mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga siku zote huwaga itembei. Kelele kibao, lakini iko hapo hapo. Ukimwangalia yule bwana akishinda yuko pale pale, akidufuliwa yuko pale pale, akitoa sare yuko pale pale. Sasa tumfananishe na nini huyu? Huyu ni sawasawa na mashine ya kusaga. Na ndio maana juzi wakati tunatangaza ule ubingwa pale, Simbilisi nchi zima walizima data kwamba lazima tumheshimu mpinzani, kwamba Yanga ni bingwa. Na ndio maana wakati ile michuano inaendelea tulikuwa tumebakiza labda pointi mbili tutangaza ubingwa, wakasema kwamba hawaamini Yanga kama ni bingwa, na sisi tukasema haiishi mpaka ishe, lakini itakuja kufikia kipindi tutasema mlisema iishi, sasa lazima iishe. Sasa je, kwa Dodoma Jiji, je, imeisha ijaisha? Bwana, tukawauliza hapo vipi, akakubali Yanga bingwa. Hapo vipi, hapo Yanga bingwa. Kwa hiyo mmekubali kwamba Yanga bingwa, akasema hatuna cha kuongea, Yanga bingwa. Sasa tukiangalia cha kugombea msimu huu Simbilisi kwenye nini? Kwenye klabu bingwa kadufuriwa hayumo. Ukija kwenye kombe la shirikisho kadufuriwa hayumo. Kwenye kombe la FA Azam Federation kadufuriwa nako hayumo. Kwa huyu sasa hivi naweza nikamfananisha na Mwenge. Mwenge anasema kwamba utazunguka ndani ya Tanzania tu, lakini nje ya mipaka Tanzania huwezi kutoka, uko nchi hii. Na sasa hivi tumewapiga marufuku Simbilisi. Baada ya kutangaza Yanga ubingwa, kabla tujatangaza ubingwa tuliwaambia labda wakijitahidi watakuwa kama mbio za Mwenge kwamba atakuwa anakwenda Dodoma da, watakuwa anakwenda Mbeya, wakirudi da. Lakini sasa hivi kwa sababu ligi imeisha, sasa tumeagiza vyombo vya dola kwamba pande zote ambao unapatikana usafiri aidha kwenda Dodoma, Tanga, Iringa, tumewapiga marufuku Simbilisi, hamna kwenda. Yani sasa hivi wawe kama kibatari cha ndani. Na ni kweli tumewapiga marufuku. Kama mimi unavyonijua nikiwa rais wa hewa wote Tanzania, niko jimbo la Ukonga ili hapa. Gereza kuu lipo Ukonga pale. Sasa ukiangalia gereza la Ukonga na pale uwanja wa ndege sio mbali. Na ndio njia yangu mimi. Nimemwagiza meneja ya uwanja wa ndege kwamba akimuona Simbilisi uwanja wa ndege akamatwe awekwe ndani. Wakaniuliza kwa nini? Nikamwambia sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka, yani kwenye sheria sasa ya mwaka 1978 ibara ya 38 kifungu inasema mzurulaji yoyote ambaye hana kazi ndani ya nchi hii akamatwe awekwe ndani. Kwa sababu Simbilisi aende uwanja ndege anakwenda wapi? Na ndio maana sasa nilivyomwagiza meneja wa uwanja ndege kushirikiana na askari wa eneo lile Simbilisi mpaka sasa hivi ukiangalia mechi ya kwanza akacheza na Ruvu Shooting, alipokuwa na aibu kamdondosha, yani kamporomosha daraja, tunaona kacheza ndani kibatari hicho kinawaka ndani. Mechi ya pili inayokuja anacheza kama sio na polisi, baba hapa hapa hatoki, yupo hapa hapa ndani, hicho kibatari hicho kinawakia ndani. Anakuja kucheza, anamaliza msimu, anakuja kucheza na dhidi ya nani hawa? Nani wagosi wa kaya, tawi lake lile. Shamba la bwana Mboza bwana Eli. Bwana, mechi tena iko hapa hapa, hawezi kutoka, hicho ni kibatari kinawakia ndani, kiwezi kutoka nje, kikitoka kimezima. Hapo sasa tunasema wametii sheria niliyoagiza kwamba lazima afate sheria ya nchi, mzurulaji yoyote lazima akamatwe. Na kweli sasa hivi uwanja ndege wakamati waendi, na nimemwagiza mpaka meneja wa stendi ya Magufuli bus terminal kule, nimemwambia ukimwona Simbilisi hapo stendi, kamata weka ndani, ni mzurulaji anakuja kuibia wale wasafiri. Na kweli kule nako haendi. Kwa hiyo yuyu sasa yuko hapa hapa. Mimi lazima nitembee pande zote za mikoa. Mimi sasa hivi unavyoona nimekwenda jana pale uwanja wa ndege baada ya kukabidhiwa kombe pale Chamazi, nimekwenda uwanja wa ndege. Wakaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi bingwa wa nchi. Una kithibitisho gani? Kawaonyesha kombe ili hapa. Je, mechi kwenye ligi kuu zilizobaki ngapi? Tukabakia tuseme zikabaki mbili. Okay. Kwenye Azam Federation nusu finali dhidi ya nani wale Singida Big Star tarehe 21.
Singida.
Sasa wameniuliza, sasa tukiangalia ratiba mnakwenda kurudiana na Malundo FC, nyinyi nendeni. Lakini mkiingia finali, lakini ratiba ya ligi itakuwa inawakaba. Kwa sababu mimi nikimpiga Malundo FC siku ya Jumatano, ina yule anaitwa Malundo.
Anaitwa nani? Sio Malumo tena.
Mimi nashangaa waandishi wa habari wanasema eti yule anaitwa Malundo, yule anaitwa Malundo FC. Unapokueleza Malundo FC ina maana mpaka sasa hivi kashaingia woga, mpaka mji ule wa kwa Madiba kahama sasa hivi katupeleka mabonde kuinama, yupo huko mapolini huko, na yote hiyo anaogopa aibu ya kuzumiwa na mashabiki wa nchi ile, ndio maana kahama mji ule. Huyu mtu sasa anaitwa Malundo FC, Malundo asioeleweka. Sasa nikifuzu siku ya Jumatano, na uwezo nao, sababu nao nguvu nayo, nikifuzu siku ya Jumatano nikiingia fainali michuano ile ya kafu kwamba inafanyika, nasikia fainali inafanyika mara hizi mbili, yani ndani na nje. Kwa hiyo uzuri wa fainali ile tunaanzia nje tunakuja kumalizia ndani. Kwa hiyo sasa ratiba ya kafu ya fainali ya kwanza inafanyika tarehe 28. Alafu ligi yetu ya Tanzania inamalizikia tarehe 28. Sasa TFF wameniuliza mnajigawaje nyinyi viongozi wa Yanga, hasa wewe rais wa wote Tanzania? Nikamwambia hiyo ratiba kwenye mechi ambazo zilizobaki dhidi ya Mbeya City kwenye ligi kuu, dhidi ya wale washikapingo wa Jerajera pale Mbeya, nikamwambia msipate hofu wala kuahirisha ratiba yetu, ratiba itabaki vile vile kuisha tarehe. Kwamba nawaomba mashabiki wote, nimeshaongea na TFF, mechi za Mbeya City dhidi ya Yanga au Wajerajera dhidi ya Yanga tunakwenda kucheza sisi mashabiki. Kwa sasa unaona ni jinsi gani kwamba nawatangazia umma kupitia Super TV, Super kabisa hii hapa, kwamba rais wa Hehe wote Tanzania mnamo mechi ya mwisho au hata hii ya Mbeya City, yani nawaomba mashabiki, ukikungutiwa simu na rais wa Hehe wote Tanzania, hakikisha weka mguu sawa, twende tukakutane kule Mbeya kule kwenda kumalizia ligi. Kipindi hicho sisi tutakuwa tunatembea bora hata mwenge unaokwenda unatembea mikoa yote. Tuachane na hiki kibatari kikisimbilisi hiki chali sasa hivi kinawakia ndani, ukikitoa nje kwamba kimeshazima. Kwa Simbilisi mpaka sasa hivi wameshasanda. Na mimi mwenyewe nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania ningeshangaa kweli kweli Simbilisi akibeba ubingwa akiwa na wachezaji wa vikoba. Unaona bana, ukimwangalia Baleke kaja kwa kikoba, yani kamkopa yule. Sasa mimi nikiangalia kikoba, una kikopa leo unaanza kurejesha kesho. Na ukiangalia Baleke mpaka sasa hivi Katumbi anamtaka kule. Sasa unachukuaje ubingwa ukiwa na wachezaji wa vikoba? Baba, sasa hivi Baleke kumbe alikuja kwa kikoba, watu wanamtaka kule. Unachukuaje ubingwa ukiwa na wachezaji wa vikoba? Manula kumbe naye alitoka Azamu kwa vikoba. Manula na yeye machi ngapi hajadaka? Alafu kiwauliza wanakuambia Manula anataka si kwenda wapi? Ule nimesema hakuna cha India, labda India ya Majoe, hata Mkuku Majoe kuna sehemu inaitwa India.
India, nataka kwenda India.
Manula na yeye kama unavyojua Simbilisi na Azamu, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, pipa na mfuniko wale. Kwa yule na yeye ukiangalia na yeye kaja kwa mkono. Na tumeona aibu, angalia wachezaji walio kutoka Azamu wakaenda Simbilisi. Kulikuwa kuna Manula, kulikuwa kuna Pasco Wawa, Kulikuwa kuna Kapombe. Sijui, yani ukiwahesabu wale wachezaji hata nane wanafika wanaotoka Azamu, wale wote wale huwa mikopo. Unaona? Kwa Manula sio kwenda India wala wapi. Manula anarudi nyumbani kwao. Na juzi nilikuwa naongea na Manula, anasema kilichomshinda pale Simbilisi njaa kali, timu haina viongozi, timu ipo ipo tu, na kama uongozi upo, uongozi ule umekaa kichakubanga chakubanga. Huu uongozi wa Simbilisi umekaa kichakubanga chakubanga. Kwa nini nakueleza umekaa kichakubanga chakubanga? Wakati mwenyekiti wa watoto wa Mudi, wakati anagombea madaraka pale kutaka mwenyekiti, alisema yuko pale kwa ajili ya kuifunga Yanga. Hakuzungumzia ligi. Unamwona alivyokuwa chakubanga chakubanga. Akasema yuko pale kwa ajili ya kuifunga Yanga, kuzungumzia ligi. Akaja kwenye ule uchaguzi ule, baada ya kuona hali ndogo kwamba hawezi kupata kula, akamleta Mazoki toka alikotoka huko. Akasema kwamba msimu huu, yani msimu ulioisha uliokamilisha juzi sisi, akasema kwamba
Kumbe msimu umeisha tayari.
sasa hivi mpaka sasa hivi, yani sasa hivi ilitakiwa hata hizi timu ambazo zinashiriki ilitakiwa na ligi yenyewe ifie hapa hapa, kwa sababu kama timu zilikuwa 15 16 alafu anakuja kuchukua ubingwa mtu huyu mmoja, ina maana huyu alikuwa bora kuliko wenzie. Sasa hawa wengine hawa ndio maana unakuta kuna vingine vimeporomoka daraja, vingine sijui vinakapata nafasi ngapi, vingine vinaenda kucheza CPL. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi baada ya kutangaza ubingwa juzi tukasema ligi sasa imeisha, na mimi waga nashangaa kweli kweli, Azamu juzi amemwacha Simbilisi anacheza na Ruvu Shooting, kacheza usiku pale, lakini mimi nikashangaa hawa Azamu watamruhusu vipi mtu ambaye hana hata faida katika ligi au katika Tanzania hii? Inakuwaje acheze usiku amalize umeme wa bure hapa? Ukiangalia ile taa ya Chamanzi, taa moja inakula unit 15. Piga mahesabu kuna taa ngapi pale? Alafu mtu huyu ukimwangalia hagombei chochote, yupo yupo tu kama mtoto wa kufikia, unaona? Sasa inakuwaje wa mchezo? Kama Yes anasema na uwanja, sasa enda kacheze Bunju kule. Mbona Bunju kule haendi? Kwa lini?
Si usiku hamna taa.
Nimesema bado. Kwani mechi leo wamecheza usiku kwa sababu gani? Wamecheza usiku kutokana KMC alikuwa na mechi ile pale Uhuru, na ndio maana ile akaamua acheze usiku. Kwa hiyo ilitakiwa sasa, kwa sababu hagombei kitu chochote, yani ndondokapu si ndondokapu, yani yupo yupo tu. Ilitakiwa sasa wamnyanyue yule, wampeleke Bunju kule kwenye mananasi, aende akacheze mechi zake kwenye viwanja vya Azam Complex, wamwachie Yanga, uwanja wa Taifa wamwachie Yanga, uwanja wa Uhuru wamwachie Yanga. Yule bwana yupo yupo tu, yani kama mtoto akufikia. Na msimu 2022 kama nilivyokueleza tena, hata TFF wangetumia ile wanasema yani wangetumia ile wanasema kwamba yeye itakuwa ligi yenyewe, waseme basi Simbilisi mpaka sasa hivi ni kupitia kwa rais wa wote Tanzania, si hakuna anachokigombea, labda anachokigombea kumaliza zile mechi zilizobaki. Baba nimemwandalia labda hili hapa, hili ndio kombe lake la msimu huu, hili hapa hili. Hili ndo kombe lake. Mimi nataka nikamfute jasho kwa sababu ligi tulianza pamoja, mwenzake na kwenda nimeshanyanyua ndoo ya kwanza. Unaona? Kwanza sio ya kwanza.
Kwanza hii unampelekeaje? Unampaje kwenye mkono umeshikaje?
Hili nampelekea namna hii kwa heshima na taadhima kwamba nikiwa kama rais wa wote Tanzania, tulianza ligi pamoja, nikakudunda kwenye ngao ya jamii, nikatia lile kombe, nikatia ndani. Nimekuja ligi kuu, nimelikamata, nimelitia kabatini. Kwa wewe huna hata cha kufuta jasho. Baba nenda kajifute jasho na hiki kwamba 2022 kidogo na mimi nimefutwa jasho, kombe la Simbilisi msimu 2022 23, kombe lake hili hapa hili.